Ukiwatawanyisha kila mmoja kivyake, utawatawala vizuri. Ndio mfumo wa ubepari uliokuja ukawekwa hivi. Sasa haya tunayoyatoa ni kama tu suluhisho, lakini itakuwa ni vigumu kwa sababu kila mmoja ala shakilatihi, kila mmoja anajifanyia. Hatuna ule umoja tena, yaani Waislamu kurudi kuwa wamoja, hiyo itakuwa ni kazi. Yale madhehebu tuweke kando, sijui ni msuni, wewe ni muhabi, sijui nini, ni ngumu. Kullu ya'malu ala shakilati, kila mmoja anajifanyia vile anavyotaka. Allah asema katika Qur'an. Lakini Allah farabbuka a'lam, Allah ndiye anayejua ni nani aliongoka zaidi. Qul i'malu fasayara Allahu amalakum. Sasa Uislamu ulitoa mtazamo na njia muwafaka ya kukabiliana na janga la ufakiri. La kwanza, at-ta'lim, watu wasome, watu wasome. Kusoma ni mojawapo ya njia ya kuondosha ufukara, kwa sababu kweli unapoangalia wale matajiri utapata aghlabu yao ni watu waliosoma, walisoma. Wale walio maskini sana, mafukara, utapata chanzo hawakupata msingi wa elimu, hawakusoma. Kwa hivyo tupigane na ujinga kwa kusoma, watu wasome. Na ndio maana zamani kulisema watu wasome kweli, na wale waliofanikiwa kusoma zamani leo maisha yao yako bora zaidi, wameboresha maisha. Niliwahi kusema kwamba zamani walisema kwamba watu wasome, soma upate kazi. Ni hivi kweli, zamani ukisoma unapata kazi, lakini leo watu wamejitahidi kusoma lakini wamekaa. Kwa hivyo almuhimu, soma hata kama hakuna kazi. Sema wasome wengi na hawana kazi, we soma. Inaweza ikatokezea chansi ukajua umuhimu wa kusoma.